Wabunge, mambo ni aje? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Na kabla sijaenda mbele na kukumbusheni tena, kwa sasa tunapatikana kupitia Instagram account ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia account ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Kwa sasa nimekuja hapa kuwaletea kile ambacho amekisema Jacqueline Wolper baada ya visanga kutokea vikimhusu Elizabeth Michael na mumewe Majizo. Of course ni sakata ambalo limeshika hatamu sana, lakini kabla sijaenda mbele kuzungumzia alichokifanya Jacqueline Wolper, icheki kwanza video ambayo Wolper ameishare ikiwa ni maelezo yake kuhusiana na kilichomtokea Elizabeth Michael baada ya wimbo wa Diamond Platnumz kuachiwa Wanawaza.
Ila wabongo jamani, mnajua kushadadia sana vitu, yaani sana zaidi ya sana. Yaani mtu unaweza ukaamka asubuhi kumekucha au mchana kweupe, ukashangaa watu wa cycle hii ya Instagram wamevunja ndoa yako bila kutarajia, ghafla tu. So sijui nitoe ushauri gani, lakini kuna vitu kama mavideo video sijui manini ya kuunganisha haya yanaumiza sana familia za watu jamani. Tuache kidogo, tuache kidogo, tupunguze ili ndoa zidumu.
As you heard, huo ndo ushauri ambao Jacqueline Wolper ameweza kutoa kwake Elizabeth Michael baada ya kila kitu ambacho kimemtokea siku ya leo, na actually tuseme kimetokea jana. Of course, baada tu ya ngoma ya Diamond Platnumz kutambulishwa rasmi Anawaza na mvurugiko ambao umetokea kwenye ndoa ya Elizabeth Michael, of course headline zimekuwa nyingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na kusemwa kwenye mitandao ya kijamii vikimhusisha Elizabeth Michael, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz na background ambayo imekuwepo baina yao. So Jacqueline Wolper kama moja ya mastaa ambao wapo karibu sana na Elizabeth Michael, lakini pia ukiacha hivyo yupo pia karibu na Majizo, ni mtu wake wa karibu, lakini pia yupo karibu na Diamond Platnumz. Ameshindwa awe upande gani kabisa, na ameamua kushauri kinamna hiyo kwamba watu wasipendelee sana kuconnect doti na mwisho wa siku kufanya mambo yawe makubwa. Japokuwa pia kasema hivyo, lakini kasahau Diamond Platnumz kataja kabisa jina la kwake bibie Elizabeth Michael na Rayvanny, na ndio maana pia headline zimekuwa nyingi sana. Lakini yeye alichouma msimamo ni kwamba amedai si vizuri kuendelea kuconnect doti na kufanya vitu vingi viendelee kuibuka na kusemwa kwenye yote ambayo yanaendelea. Mind you, tumeshaona reaction ya kwake Elizabeth Michael. Yeye amesema hateteleshi na maneno ya watu mitandaoni na ataendelea kufanya yake. Huku pia tukimwona Rayvanny akisema yeye kwa upande wake hajali, yuko na mudi za kufurahia maisha ambayo anaishi kwa sasa huko Paris, Ufaransa. Lakini pia kwa upande wa Majizo amepaniki sana, yeye kwa upande wake amefuta mpaka picha za Elizabeth Michael kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni jambo ambalo limeshika hatamu siku ya leo likizungumziwa na watu kinoma noma, lakini pia limeendelea kufanya stori za hapa na pale kuendelea kuibuka kwa social media, na huku pia likifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo umeshindwa kutosha mara zote. Kutokana kwa yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii.